Eye.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa AFRICANEYE, kipindi ni kile kile Get Cash. Leo tumekuja kumtembelea mchekeshaji wa kujiita Cholo. Cholo watu wasiomjua ni yule ambaye alivuma hapa katikati kwa ile ya content yake ya ndugu waandishi wa habari. Nimewaita hapa niwaambie AFRICANEYE ndio channel pendwa, lakini pia Get Cash ndio kipindi pendwa. Twende tukamuone, nimeambiwa yuko hapa na shoot. Langu jina ni Mike Kamanondo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya AFRICANEYE. Hala.
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Leo tumekuja kumtembelea Cholo, Cholo boy. Wengine wanapendaga kumuita ndugu mwandishi wa habari. Nimekuja hapa kuambia no, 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 no. Sasa achana na mimi, mimi sitamki katika namna inavyotakiwa, yeye ndo atazungumza. Kwa hiyo tuzungumze naye mawili matatu, lakini baada ya hapo tuingie kwenye Get Cash tuone naye ana bahati gani. Kama Cholo boy. Mambo vipi?
Fresh bro.
Uko mbali sana, nimeanza safari tangu asubuhi kutafuta, umejificha sana, kwa nini?
Nimejificha kutokana na huu kwamba kitu ambacho kinaendelea afu na kudrop kwangu, ndio maana nikaona huku naandaa vitu nisikae sana jirani na watu, bwana nijifiche ili na mradi akili yangu itulie.
Umejificha kwa sababu ulikuwa umekua afu umedrop. Kwa nini unasema umedrop wakati Cholo boy ni siku chache tu hapa watu wanamfahamu? Kwa nini unasema umedrop?
Nimedrop maana ile tofauti na mara ya kwanza, ndio maana mwenyewe najua ni sasa nimedrop, nimeshuka. Ndio maana katika harakati nikaona sio mbaya nikijificha nikatafuta sehemu ya kutulia ili niweze kupanga mashambulizi, hata nikirudi tena nijue tu Cholo karudi tena upya.
Sasa tumejificha, tunafanya nini huko hasa? Na Watanzania watarajie nini zaidi? Ni kile kile au kitu kipya kutoka kwa Cholo?
Si ndio maana nimesema nimejificha, maana yake napanga mbinu mpya. Sawa, ujue kwamba Tanzania ndio kujua kwamba ndugu waandishi habari yenyewe haijachuja na bado sana ile kuchuja. Umeona? Kwa ile part itaendelea na itaboreshwa zaidi, ila ile ile kwanza ile ni bado ile peke yake inasimama popote pale.
Tumeoa?
Hapana hapana.
Kwa nini sasa wakati umri unaruhusu?
Umri wangu bado bro, bado.
Tuna umri gani?
Miaka 20.
20 tayari ni umri ambao unakaa na mke ndani tena saizi ungekuwa na watoto hata watatu. Cholo, acha uvivu.
Hamna bro. So bado umri wangu bado mdogo sana. Na 20 yenyewe nimtimiza juzi tu hapo, afu niambia leo nioe hapa.
Cholo boy kwa wasiomfahamu, yani mtu anayekurupuka na kusikia labda Cholo boy. Cholo boy ni nani?
Kabla ya kuja kwenye comedy bro, manake comedy naweza nikasema rasmi nimeingia 2021 mwezi wa 8, kitu kama tarehe 13 ndo nimeanza kazi ya huku. Ila mara kwanza nilikuwa kwenye magari. Yaani ina maana kwamba mpiga debe hapo Songea hapo.
Kwa hiyo tumetoka Songea kumbe.
Tumetoka Songea hapo.
Kwa ile ndugu waandishi wa habari imeanzia Songea.
Imeanzia Songea, tumefanya vitu, kitu kikubwa, Mungu kabless, kitu kimekuwa kikubwa ndio maana leo hii hapa.
Okay, nani kabisa alikuwa mwanzilishi wa ile idea?
Idea ilikuja mezani, maana yake ujue mara kwanza nilikuwa na management. Ilikuwa Kwenye magari.
Kwenye magari. Uniambia kabla ya Cholo boy kuja na idea ndugu mwandishi wa habari ulikuwa kwenye magari. Alafu nimekuuliza idea ilikujaje, umeniambia ulikuwa na management. Management ilikuwa kwenye magari au ilikuwaje hapo kati?
Sema wewe ndio hujanielewa bro.
Naomba nikuelewe.
Basi ilikuwa ni baada ya kuacha kustop kwenye magari, nikawa na mtu nyumbani, maana nilishaidiwa tangia mwezi wa kwanza next mwaka jana. Cholo na kitu inabidi tufanye jambo. Nikamwambia sawa.
Management.
Management magari ndio alonifuata. Nikamwambia sawa tutafanya. Mwana mimi kama hapo niona hadi ananisumbua sana, nikaona mshikaji lengo lake kweli yeye yuko serious. Kwa hiyo ibidi mimi nisimame sehemu moja ili nimsubirie yeye. Kwa hiyo siku ya tarehe akanipigia simu, Cholo upo wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Huko ofisini. Nikamwambia kuna shughuli naifanya ila sio muda mwingi sana nitakuwa nimaliza, maana yake nitakuwa free. Akaniambia basi ukimaliza njoo nyumbani.
Umeona? Nakumbuka kama majira kama saa 4 nikatoka pale, maana kutoka nyumbani mpaka kwao hapana urefu sana. Kwa hiyo nikatembea pale kwa mguu, nilipofika pale ndo kwa mara ya kwanza ni ile. Nielewe hapo point yangu inasimamia kwa mara ya kwanza. Tunakaa kamera inanichukua mimi. Umeona? Namshukuru Mungu kwamba kitu kikubwa ile idea yeye ndio aliweka mezani, idea inaonya, nikamwambia tujaribu. Kujaribu ndio ile tunajaribu. Ndugu waandishi habari, nimeita hapa nataka niwaambie, mwambieni mama chanjo ya kuchoma inauma, tuletea kupaka. Ile ndio ilikuwa kwangu mimi, yani kwangu mimi ndio ilikuwa clip bora. Maana kilienda kilienda kilienda. Mwana baada ya siku 3 Baba Levo akaja kuposti, tumkaa kidogo Mwana FA, tumkaa kidogo spika wa bunge, na watu wakaanza kumiminika, nijua basi hao ndio walionipa chachu ya kufanya kazi. Nikawa sasa natiririka mtu.
Okay, kwa hiyo baada ya kutiririka vitu vikakaa fresh, ukaamua kuhama sasa kule ukaja mjini.
Maana kunipo kule kule, maana nikawa napata vidili vya pana pale, afu simu nyingi sana. So mimi alikuwa anapigiwa management, simu nyingi sana alikuwa anapigiwa watu wa huko, anambia Cholo ipo wapi? Ipo Songea. Tunamhitaji da. Umeona? Sawa, nimekuja da, nakumbuka nilipokuja da nikapata dili Nandy Festival. Tukaenda pale, nikakaa kidogo, nikaenda Simba Day. Kwa madili yalikuwa mengi, ila ujue sisi binadamu, afu ujue unafanya kazi kama ile, kipato kinaonekana lazima katika mmoja, yani mkiona ameshirikiana mpaka kutimiza lengo. Ni wachache sana. Ndugu yangu tamaa zikamuingia nini? Ndio hivyo, ndio maana hadi leo watu wanajiuliza Cholo yuko wapi, ila kuna mikasa mingi sana impitia hapo katikati.
Kwa baada ya kupata chochote kitu, yani hii management ikaanza kuyeyusha.
Management ile ikaanza kuyayusha mara hivi na hivi. Ikawa ile siku nimekaa nakumbuka ilikuwa asubuhi na kunywa chai. Maana nilisikia kwa ndugu yake. Nilisikia kwa ndugu yake ile siku nimekaa na kunywa chai ilikuwa kama majira ya saa 3 saa 4 hivi. Umeona ndani nilikuwa nakaa, nilikuwa na 50,000. Alafu nauli ya kutoka hapa Dar es Salaam mpaka mkoa shilingi 50,000. Umeona? Yeye ile alivyonifuata akaniambia tu Cholo kesho inabidi tuondoke. Sasa sikuwa na sauti ya kusema nikatae. Maana hata kama nikatae nilikuwa sijui naingilia wapi. Maana ndio leo nileta afu yeye ndio mwenyeji wangu. Kwa hiyo inabidi nimsikilize, nikaingia ile nikatoa shilingi 50,000 nikampa. Umeona? Maana yeye ndio management la nikasema tusijali kwamba ndio management inabidi nisafirishe, hapana, nikachukua yeye nikampa. Siku ya pili tukafika kule, kumbe lengo lake kubwa ili afanye nini? Amfike kule yani anikabidhi kwa wazee kwamba mwanao ni huyu hapa, nimeenda naye salama, nimerudi naye salama, kwa huyu hapa. Mimi sina haja naye tena. Maana tayari hitaji lake lishatimia. Ndio ilivyo kwa hivyo na ilikuwa hivyo. Sema namshukuru Mungu wa wazazi, maana walikuwa na support kinachokifanya na wananipenda, walikuwa na wanaona wenyewe. Sawa, hata kama hela hamna, ila tunaona mwanetu saizi ana heshima. Umeona, unakuja unavyozungumzia macomedian naye yupo yani. Kwa haikuwa jambo gumu sana hata wenyewe kunisupport. Wakachukua hela kidogo mazao kaenda kuuza, wakaniambia rudi tena Dar es Salaam kapambane.
Umezungumzia kuhusu management. Kipindi mnafanya hizo kazi, ile pesa ambayo mlikuwa mnaingiza ilikuwa inafikia kwa management au ilikuwa inakuja kwako moja kwa moja? Na kama ilikuwa inafikia kwa management, wewe ulikuwa unapewa au ulikuwa upewi?
No. Na imani itakuwa sio mgeni kwamba management, maana hata hapo ulipo una bosi wako, si ndio hivyo? Maana na imani hata mzigo unapoingia unaanza kwanza kuingia kwa bosi wako. Kwa Cholo ndio ilikopo hivyo.
Oh, ulikuwa unapata au ulikuwa
Mimi nilikuwa unajua mimi siku zote kwamba hata saizi nasema hata nikipata management mimi sipendagi sana kujizungumzia kwamba Cholo hii kazi shilingi ngapi, sitakaa kitu kama hicho. Umeona, maana mimi na imani
Tuweke hapo sawa. Okay, hela ilikuwa inaingia kwenye management. Management inakusimamia wewe. Maana yake sasa ile hela ilikuwa inaingia kwenye management, wewe ulikuwa unapewa au ulikuwa upewi kabisa?
Mimi hela nilikuwa napewa, nakumbuka hela hizo utakula chips kuku. Umeona, utapata hela vocha. Maana sio nini nilikuwa na kiswahili utapata hela vocha kwa pigia wazee basi. Ila mayai kuna issue zingine zingine unaweza kuzificha, ila issue nyingine kwamba ni ngumu. Lazima wewe mhusika utaijua tu, zile ndio issue nilizokuwa nazikuta mimi napata 20,000. Kwa hivyo ni kwa hivi na ndo naiweka. Ndo ambayo ilikuwa ni leo nisaidia nauli kurudi mkoa.
Okay, sasa wazazi wakauza mazao wakakupatia pesa urudi Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana. Sasa hivi unapoishi umepanga au unaishi kwa washikaji?
Na unafanya nini hasa yani kinachokufanya uendelee kuishi? Kwa sababu umeniambia kuna vitu unaviandaa. Kwa hiyo kipindi unaviandaa hivi vitu, ni vitu gani unavifanya vya kukufanya wewe uendelee kuishi hapa Dar es Salaam?
Vitu ninavyofanya kwanza naishi kwa shangazi, kwa anti, kwamba nimetoka mkoa nikafikia kwa anti, namshukuru kwamba ni mtu mmoja mwenye moyo safi sana, naelewa mwana wetu huyu alikuwa sehemu fulani, ila kutokana na roho chafu za binadamu yupo hapa. Kwa hiyo tumebidi tumsaidie arudi pa alipotoka. Kwa hiyo hilo swala nalielewa, ananisupport sana. Maana ananisupport. Nipo hapa sio kwamba nipo hapa tumekaa mwenyewe, yani hamna hapa mpango uliopo. Kabla hivyo vitu vinasukwa sawa, ila kuna movie kwamba filamu make ujue watu wengi wananisumbua sana DM, Cholo tunataka utengeneze kitu hata movie ili watu tukuone tukufaidi. Maana mimi wewe ukaniambia clip ya dakika 30 mimi mtu ananifaidi, hakuna mtu anasema Cholo nimekaa nimwangalia mpaka nimemjua. Kwa hiyo tutengeneze kitu ambacho tutakuangalia tutakufaidi.
Nimekusikia naamini kuna vitu vya kujifunza kwa msanii yote ambaye ndo anakuja. Kipindi huko mkoa na mpaka sasa hivi, ni comedian gani ambaye wewe unamuelewa kinoma noma, yani unaona huyu top Tanzania?
Comedian namkubali mimi, yani wapo wengi bro. Sema ungeniambia mmoja utanifunga.
Moja top. Hapana.
Utanifunga. Ujue kwamba mimi nakubali kutokana na wote, ujue nachukaga, sipendagi kusema
Ngoja, wewe uko Simba Yanga?
mimi sina timu.
Uko CCM Chadema?
Bro, sina timu bado sijatoboa, nikitoboa utajua.
Uko CCM Chadema?
Sina chama wala timu.
Comedian gani ambaye umuelewi kabisa afu Watanzania wamempa nyota 5?
Dulvan.
Kwa nini?
Simuelewi tu.
Tupe sababu.
Ujue kwamba kuna kitu kingine ujue sasa hata wenyewe bongo mimi tujifunze. Next leo hii Cholo angebadilika kama yeye, na sisi wa Tanzania wasingenikubali.
Kwamba ukate miuno uvae kanga.
Ni kwani Mungu mwenye apende kwa maana pale ana ujue leo duniani anaweza sawa, ila kuna siku kule kwa Mungu. Maana yeye pale anachokifanya abadilishe maumbile. Ujue Dulvan ana nini ana amezidi, maana kama maana mtu ashafika hadi stage kabadilisha jina la Kenneth kwamba so nini tena?
Okay, kwa hiyo ingekuwa sasa wewe unaambiwa bwana yule pale umfanye chochote, ungemfanya nini?
Hamna mimi kumfanya chochote nisingemfanya, ila kwamba nimshauri nini bro, sema ndio maana hata ningesemaga tutangaze bado tunaona bado twende sawa, wewe tumia kitu alichokupa Mungu na mimi nitumie kitu alichokupa Mungu.
Mmeshawahi kuonana sehemu hivi?
Next tumewahi kuonana.
Ulimwambia nini ulipomuona?
Hamna kwamba ni mtu mmoja anaojisikia, kwa hiyo hata mimi ujue yeye ana kitu na mimi na kitu. Kwa hiyo kila mmoja tu salimiana nini, kila mmoja akawa busy na mambo yake.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Hii pesa bwana, unafumba macho. Ukishafumba macho, unaangalia juu afu nakupatia, unafanya tu mara moja hivi. Ukifanikiwa kukata nusu kwa nusu, 10% ya hii nusu nakupa ukanunue vocha. Umenielewa sijui? Fumba macho tuangalie juu. Hatuhesabu lakini.
Hatuhesabu.
Yaani tukija ni mara moja tumemaliza. Fumba macho angalia juu. Kwanza ngoja bwana. Tunawagika tunashinda.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amina. Fumba macho angalia juu. Fresh eh? Naomba mkono wa kushoto kamata hela yangu hii. Utahesabu mpaka 3 alafu utafanya nilichokuelekeza, si ndio? 3 2 1 kata. Aya, umekata hapo. Wacha tuhesabu. Tulisema ilikuwa ni 260. Kwa hiyo tukiwa tupate 130 kwa 130. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Tumekosa noti moja.
Moja. Kosa moja. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa nataka niwaambie tumecheza get cash, tumeshindwa kula. Ila usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel yetu ya Africa Like.
AFRICAN Eye.
AFRICAN Eye.
Yeah, jicho la Afrika.
Jicho la AFRICAN Eye.